Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, George Simbachawene amemsimamisha kazi mtendaji mkuu wa DART Asteria Mlambo kwa kushindwa kuzingatia sheria ya manunuzi ya umma wakati wa kumpata mtoa huduma katika kipindi cha mpito na kufanya maamuzi makubwa pasipo kuishirikisha bodi ya ushauri ya DART. Waziri Simbachawene ametoa uamuzi huo leo jijini Dar es Salaam na kuongeza kuwa amemsimamisha Waziri Simbachawene ametoa uamuzi huo leo jijini Dar es Salaam na kuongeza kuwa amemsimamisha kwa kuwa anatambua uwepo wa watumishi wa DART ambao hawakumshauri vizuri mtendaji mkuu ambao nao watachunguzwa na kuchukuliwa hatua na kaimu mtendaji mkuu atakayeteuliwa.
Nimeamua kumsimamisha kazi kuanzia leo tarehe 23 mwezi Disemba mwaka 2015 mtendaji mkuu wa DART Bi Asteria Mlambo ili kupisha uchunguzi. Sababu za kumsimamisha kazi: kwanza ni kushindwa kuzingatia sheria ya manunuzi ya umma wakati wa kumpata mtoa huduma wa kipindi cha mpito. Ya pili ni kushindwa kuchukua hatua hata pale alipobaini kuwa mtoa huduma wa mpito amekiuka masharti ya mkataba wa kutoa huduma ya mpito. Tatu, kufanya maamuzi makubwa pasipo kushirikisha bodi ya ushauri ya DART. Aidha, serikali inatambua kuwa wapo watumishi wa DART ambao hawakumshauri vizuri mtendaji mkuu. Watumishi hao watachunguzwa na kushughulikiwa na kuchukuliwa hatua na kaimu mtendaji mkuu atakayeteuliwa. Nimemwagiza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kuendelea na taratibu za kinidhamu dhidi ya mtendaji mkuu aliyesimamishwa kazi. Aidha, nitumie nafasi hii kuwatoa wasiwasi wananchi wa jiji la Dar es Salaam kwamba serikali itaendelea kuchukua hatua za haraka na za uangalifu ili kuhakikisha kwamba mradi huu unaanza mapema iwezekanavyo na unakuwa katika ubora uliokusudiwa. Na niendelee kuwaomba sana katika kipindi hiki ambacho tunachukua hatua hizi za kuhakikisha mradi huu utakapoanza maslahi ya taifa yanazingatiwa, lakini na haki za wananchi kuhusu gharama na mambo mengine ambayo tumeyaona hayatupeleki kwenda kwenye lengo hilo, na ndiyo maana tunachukua hatua hizi. Tunaomba sana wananchi watusaidie sana katika kuitunza miundombinu ya DART, tukiamini kwamba wao ndio wanufaikaji wakubwa.